Yes, huenda ikawa ndio weekend ambayo ina maswali mengi sana. Kwa nini kwamba wasanii watatu kutoka Tanzania wamepanga kuachia ngoma zao katika hii wiki ya pamoja? Yaani kwamba Harmonize ameannounce kwamba jana kuamkia leo kwamba atakuja kuachia ngoma mpya na ni Global Hits. Lakini pia tumemwona Diamond takriban siku kama 4 akitangaza kwamba anakwenda kufanya pia maajabu, yani kwamba kuna ngoma mpya ambayo anakuja kuachia. Lakini pia tumemwona Ommy Dimpoz akisema yupo tayari kuweza kuwapa furaha mashabiki zake kwa muda mrefu zaidi akiwa kimya. Lakini pia ameannounce kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo inakwenda kuwa ni Ommy Dimpoz Day. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level, sehemu pekee ambayo nakuletea madini kama haya hapa. Lakini cha msingi ambacho unapaswa kufanya ni kwamba mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice is in on air. Of course, kama nilivyokuambia kwamba wasanii kutoka Tanzania watatu Harmonize, Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wameannounce kwamba wanakuja kufanya mabalaa zito zaidi, mabalaa mazito zaidi, huku kila mtu akitamba kwa upande wake, yani kwamba kila mtu akiweka mbwembwe zake siku ambayo anakwenda kuachia ngoma yake. Tumeona Harmonize masaa 12 takriban tangu atangaze kwamba anakuja kuachia Global Hits, ambapo walitangaza tangia jana usiku baada ya kuachia picha, baada ya kuachia videos ambapo inamuonesha Harmonize anatembea and then anaingia katika gari. Lakini pia tumemwona Diamond takriban kama siku 4 akijaribu kupromote kwamba anakwenda kufanya kuachia hits nyingine na atatangaza msanii gani ambaye atakuja kufanya naye collab. Lakini pia the same pia kwa Ommy Dimpoz tumeona kwamba akiposti picha na video akiwa studio na S2Kizzy producer, akisema kwamba Ijumaa ndio siku ambayo anakwenda kuwapa test mpya mashabiki watajua ameimba na nani. Lakini kitu ambacho amedokeza Ommy Dimpoz kwamba ameimba na vijana ambao wapo katika hii test, yani test hii ya sasa hivi, yani ambao wana hit hit. Sasa utajiuliza ni msanii gani, MARIOO, Jay Melody, nani na nani, whatever the case. Lakini sasa nikiangalia katika comment, moja kati ya comment ambayo kidogo imeacha maswali ikanifanya mimi African Voice niweze kufika mezani na kuweza kupiga voice kukuletea update hapa, ni comment ya Kiredio mara baada ya Harmonize kupost hivyo. Kiredio ni miongoni mwa watu ambaye anamfuatilia sana Harmonize, and then akaja kuandika moja ya comment kidogo watu imewachia mshangao fulani hivi, akisema kwamba huenda ngoma ambayo Diamond ameannounce kwamba anakuja kuachia basi itakuwa ni yake pamoja na Harmonize, kwa sababu Harmonize ametangaza kuachia Global Hits, lakini pia Diamond pia naye ametangaza kuachia Global Hits. Pengine kwamba huenda ikawa ni collab baina ya Diamond pamoja na Harmonize. Hiyo ni comment ya Kiredio, tunaiheshimu. Sijasema kwamba ndiyo collab baina ya Diamond na Ommy Dimpoz, no, but ni comment ambayo Kiredio ameweza ku comment. Hata unaweza kucheki pale katika post ya mwisho ya Harmonize and then angalia zile comment, utaona kabisa blue tick ya Kiredio ipo pale ikionyesha namna gani ambavyo yeye Kiredio amezungumzia kwamba huenda ni kwamba collab baina ya Diamond na Ommy Dimpoz. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa akishoot sana video. Watu wa karibu wa Harmonize wanasema kwamba Harmonize ana takriban video kama 5 hivi ambazo anakwenda kuziachia. So huenda ikawa ni moja kati ya video ambayo Harmonize anakwenda kuiachia hii leo, kwa sababu tangu atangaze ni jana kuamkia leo. Huenda ndo Harmonize katika zile video ambazo tumemuona akirekodi, tumeona akirekodi na kina Conscience, tumeona akirekodi na JX, lakini pia kuna mwanadada ambaye pia anarekodi Side Nigga Remix. Tunaona kuna ka video fulani nitakuonesha hivyo, unaelewa. Kwa hiyo pengine kwamba huenda ndo Harmonize baada ya kuweza kupiga show kali Canada. So kama nilivyokuambia kwamba huenda ndio plani za Harmonize bwana, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya wasanii ambaye amefanya vizuri, anafanya vizuri of course, na tumeona ndio msanii ambaye anaongoza kwa kutoa back to back. Ukiangalia katika rekodi, moja kati ya wasanii ambaye anaongoza kwa kutoa nyimbo nyingi sana basi ni Harmonize. Ukiangalia full package ya Harmonize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni msanii ambaye anaongoza kwa kutoa back to back. Tumeona akiachia hapa nyimbo yake ya mwisho.
You Better Go, lakini pia ukiangalia katikati pia akachia ngoma, mashangaa kuna magoma mengine tena na zingine anakuja nazo. Kwa hiyo ni msanii ambaye amekuwa akiachia ngoma juu ya ngoma, na ukiangalia katika moja kati ya wasanii ambaye ndani ya mwaka, ndani ya miaka mitatu ana album tatu takriban. Ndani ya miaka minne ana album nne. Ukiangalia kuanzia albamu ya kwanza, ya pili mpaka tatu mpaka nne. Kwa hiyo kila mwaka lazima Harmonize aachie album. Ukiangalia mwaka 2020 ambapo Harmonize aliachia Afro East, miongoni mwa album ambayo ilifanya poa zaidi na kumuintroduce Harmonize kimataifa zaidi. Lakini pia mwaka 2021 Harmonize alikuja kuachia High School, lakini pia mwaka 2022 Harmonize akaja kuachia album ambayo inaitwa Visit Bongo. Lakini pia mwaka 2024 tumeona Harmonize akaja kuachia album ambayo inaitwa Muziki wa Samia. So Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye anafanya kitu kuweza kuwapa kitu mashabiki wake. Na kuna mtu ambaye nishaye kupiga naye story akaniambia kwamba Harmonize waga anafikiria sana mashabiki zake, yani kwamba waga akikaa studio anaona niwape test gani mashabiki, unaona. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambaye waga anafikiria sana mashabiki zake, na ukiangalia almost katika nyimbo za Harmonize amezipangilia, ndio maana nasema kwamba ni full package ya Harmonize. Kuna sad songs, kuna inspirational songs, lakini pia kuna motivational songs. Na ukiangalia katika sad songs utaona kuna binadamu, dunia, vitu kama hivyo. Lakini pia ukija katika inspiration songs utaona kabisa masuala kina niamini kwamba never give up, vitu kama hivyo. Lakini pia ukija katika motivation songs utaona kuna matatizo. Lakini sasa ukija katika upande mwingine kwamba ndio miongoni mwa wasanii ambaye ana hits nyingi sana, pengine kwamba Harmonize kama nilivyokuambia kwamba anafikiria sana nini ambacho anatakiwa kuwapa mashabiki wake. So huyo ni Harmonize. Lakini pia tunafahamu kwamba Diamond mara baada ya kufanya vizuri sana katika Komasava, lakini pia akapiga Ololufe na Juma Jux, lakini pia akaona bado anahitaji kuweza kupata hit song nyingine ambayo ataweza kufunga nayo mwaka. Lakini pia sasa kitu kingine ambacho inavyosemekana kwamba Harmonize, I mean Diamond anakuja kuachia piano lingine kutoka kwake, lakini pia kuna mwanadada Shelly Nkosi naye pia ameweza kuhusika. So huyo ni Diamond. Lakini ukija kwa upande wa Ommy Dimpoz, Omari Nyembo, takribani miaka kadhaa hivi, I mean kwamba Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anakuwa anachia ngoma moja and then anakaa miaka kadhaa hivi and then anachia nyingine. Kwa hiyo Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii pia kama nilivyokutajia kwamba anakwenda kufanya kitu kipya, yani kwamba anakwenda kuwapa testi mpya mashabiki wake. Tumeona katika biashara huku na huku, masuala ya GSM, lakini katika mziki kaa kimya sana, lakini ni miongoni mwa wasanii ambaye pia bado yupo katika masikioni mwa watu, yani kwamba wanatamani kuweza kupata kitu kipya kutoka kwa Ommy Dimpoz. So Ommy Dimpoz, siku ya Ijumaa itakuwa ni Ommy Dimpoz Day. Kwa hiyo watu wasubiri kuweza kupata testi mpya kutoka kwa Ommy Dimpoz. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kufikia hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.